Okay, mambo vipi mtazamaji wa Galaxi Media? Tumekuja tena hapa kupiga mastori yanayo trend katika mitandao ya kijamii. Moja kati ya vitu ambavyo vimetake headlines kwa mwanzo wa wiki hii ni kutokana na Diamond Platnumz kushare kwamba wameoana yeye na Zuchu. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimetake headline baada ya picha zile za ndoa ya mkeka zikisambaa, lakini watu tofauti tofauti wakitoa maoni yao juu ya swala hili, juu ya ndoa hii ya Diamond Platnumz na Zuchu. Lakini pia kuna wambea tofauti tofauti ambao walilizungumzia swala hili, kila mmoja alilizungumzia kinamna yake. Watu wengine walisema tayari Zuchu kashapewa taraka tatu, watu wengine walisema ni kiki, watu wengine walisema amepewa taraka moja. Mambo yalikuwa ni mengi sana sana sana, lakini Diamond yeye alishare na kuandika kwamba tayari amekwisha oa, alishawahi kuoa na atakuja kutuambia ni nini kilitokea. Lakini pia familia yake Wasafi ilionyesha kushare na kumpongeza bosi wao kuingia katika maisha mapya ya ndoa. The same Mama Dangote ambaye ni mama mzazi wa Diamond Platnumz alituthibitishia na kumtakia mema katika ndoa yake Diamond Platnumz na mwenziwe Zuhura. Lakini pia mabosi zake kina Babu Tale, watu wake wa karibu, kina Lika Domomo, watu walisema mengi sana, lakini waliwapongeza sana sana. Lakini watu walikuwa wakijiuliza kwa nini kama ndoa hii ni ya ukweli, kwa nini Zuchu mpaka dakika hii hajashare wala mama yake hajashare kitu chochote juu ya harusi yake, na wala hakuna aliyemfollow mwenziwe kwenye Instagram. Wanandoa wanaweza wakawa hivyo kweli jamani? Sasa watu walikuwa wameweka utata kidogo, ilikuwa ni kama tungo tata, hatuelewi, je kweli hawa wameoana ama ni skendo ama ni nyimbo kama watu wanavyosema, ama kweli tayari Zuchu kashaolewa kama watu walivyokuwa wanasema kwamba kaolewa wiki moja na akapewa taraka. Ni kweli? Sasa bwana, usiku wa leo Zuchu kidogo ametuweka matatani baada ya kuandika pale kwenye bio yake kwamba yeye ni Mrs. Nasibu, akamention Diamond Platnumz. Ina maana sasa tumegundua ama tumefahamu ama kashatuweka open kwamba yeye ni Mrs. Nasibu. Lakini pia Diamond na yeye alitoa maneno fulani hivi wakati akitumbuiza kwenye mkesha wa Mwenge wa Uhuru, kwenye mkesha wa Mwenge Ilala, usiku wa kuamkia leo, na kusema kwamba yeye ni mume wa mtu. Naomba ninukuu maneno aliyoyasema pale alipokuwa jukwaani. Alisema hivi: niwaambie kitu siku ya leo, mimi sikuwa vizuri kwenye afya, nilikuwa najisikia kuumwaumwa. Unajua ukishakuwa ndani ya ndoa kuna kanamna, yani ni mume wa mtu, jamani mjue nina kazi maalum muda huu. Diamond Platnumz ndo alisema maneno haya alivyokuwa akitumbuiza pale Ilala. So ni maneno ambayo kidogo watu wameshtuka, ina maana jambo hili liko serious, ina maana haikuwa skendo ama ina maana watu hawa hawakuachana. Lakini kuna maneno mengine ambayo kidogo yameanza kufanya tuwaamini wa Mbeya japo kwa asilimia chache. Ni baada ya Baba Levo ambaye ni mtu wa karibu wa Diamond Platnumz kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, nao nimegundua taraka moja haina nguvu, asanteni wazazi wangu mmeniheshimisha. Tunafahamu kwamba Baba Levo huwa anawaita Diamond pamoja na Zuchu kwamba ni wazazi wake wa kufikia. So ametuthibitishia kwamba Zuchu aliwahi kupewa taraka tatu na kuombea wanasema isingekuwa baadhi ya watu kumshauri Diamond basi Zuchu angekuwa tayari kashapewa taraka tatu. Mimi sina la ziada, hayo ndio yaliyojiri kwenye mitandao ya Instagram baina ya Zuchu pamoja na Diamond. Call me Jojo TZ, tukutane baadaye, utakuwa umetisha zaidi.